Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited, Francis Nanai amesema aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi amefanya mambo makubwa enzi za uhai wake ikiwemo kuongoza vyombo vya habari kwa uhuru, uweledi na kujiamini. Nanai ametoa kauli hiyo Ijumaa ya Mei 3, 2019 muda mchache baada ya kusaini kitabu cha maombolezo nyumbani kwa marehemu Mengi Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Huwezi kuongea bila kumtaja Mzee Mengi. Maana ndiye alianzisha redio binafsi, television binafsi Tanzania kwa kuona hasa ile raha ya TV kwa sababu Mr. Mengi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunampongeza marehemu, amefanya kazi kubwa sana, ametufungua macho watu wengi, ametupigania sana katika masuala mbalimbali kuhusu mambo ya habari na uwezo wa habari, lakini pia amekuwa mfano mzuri sana wa namna ya kuongoza vyombo vya habari kwa uhuru, kwa weledi, kwa kujiamini na bila kuogopa hata kukosoa watawala. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kweli tumepoteza mtu muhimu sana, lakini kama ilivyosema kwamba watu wema na wazuri wanakuja duniani kufanya kazi fulani na wakikamilisha Mwenyezi Mungu anawachukua.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu apokee roho ya marehemu mahali pema peponi, na sisi kumwombea, lakini na sisi tuweze kuiga mfano wake jinsi alivyoishi hapa duniani, na sisi tuelekea huko huko, basi tunamshukuru kwa kila jambo kama walivyo Watanzania wengi.
Taarifa kidogo, wale ambao wanahusika na kikao cha shughuli hii, tafadhali mnataarifiwa kikao kinaanza muda huu.
Kwa hivi ukisoma hata vitabu vyake, ukisoma literature ambayo inazunguka maisha yake, utaona kwamba ametoka kwenye very humble beginning, alikuwa mtu wa chini kabisa, lakini ni juhudi na maarifa na kujituma bila kuchoka. Kwa hivyo yote ambaye anataka kufanana na Mengi au hata kumzidi Mengi kwa maana mafanikio, kazi ni ndogo tu. Soma kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, na chochote ambacho unakiamini kifuatilie mpaka mwisho kwa bidii, utafanikiwa.
Nanai amesema enzi za uhai wake Mengi alifanya kazi kubwa na aliwafumbua watu wengi vitu vingi na alikuwa kiongozi wa mfano wa kuongoza vyombo vya habari. Mengi aliyekuwa mfanyabiashara maarufu alikutwa na umauti usiku wa kuamkia Mei 2, 2019 akiwa Dubai alikokuwa akipatiwa matibabu.
Subscribe MCL Digital.